Dalili ya mvua ni mawingu. Dalili za kwenda kuwa champion kwenye bara la Afrika zinaonekana 100%. Sababu tumeshacheza fainali mara mbili ya shirikisho barani Afrika. Kilichobaki ni kuchukua kikombe. Tumeshiriki mara nyingi Champion League. Tumefikia hatua ya nusu miaka ya nyuma, miaka ya karibuni tumefikia katika robo fainali. Lakini mimi jana nikakaa nikawaza, baada ya mechi juzi, baada ya mechi ya Simba na nini na Azam, nikamuona Gorini Kaisari, fullback mdogo wangu Duchu, lakini kamfikiria Shomari Kapombe. Baada ya kuweka ile list ya Simba mbele na kuita vilabu vilivyofaulu mwaka huu kwenda kushiriki Champion League, kufanya assessment mzuri, nikajiridhisha mwakani Simba anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Uliona nini?
Nimeona wachezaji wenye quality kubwa.
Kikosi cha Simba.
Yes. Na niwaambie wana Simba, mwaka huu mashabiki tukijitoa 100% kana kwamba tulivyojitoa mwaka huu na wachezaji walichokishuhudia namna ambavyo wana Simba walivyokuwa na mahaba na timu yao, watakwenda kuvuja jasho na damu kuhakikisha Simba anakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani.
Unaungana na kauli ya tajiri.
Sio tajiri yule bilionea shehe. We mama vipi?
Ndio bilionea yule.
Si ndio elimu inavyotoa hivyo?
Ndio.
Kuna tajiri inaanza na T.
Bilionea.
Kuna nani, kuna M na kuna B. Ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Tajiri unaanza na T. Tajiri. Milionea unaanza na M. Bilionea unaanza na nini?
B.
Ukimtaja Mohamed Dewji anza na B. Sasa bilionea akasema mimi nibishe.
Eliza jana tumeiona Shemikoi, kuna baadhi ya watu walikuwa wana ukakasi juu ya Eliza Simba Sport Club.
Kakaangu Bwana Ngwame alinipigia usiku simu. Baada ya kupokea hakuongea, akawa ananiimbia kijimbo. Anasema aibu yetu aibu yao. Ngwame ndio kwa mara ya kwanza, ndio klabu ya kwanza kwenye bara la Afrika kwenye paredi anaongoza basi mbili za kisasa. Wengine wachezaji wao wametoka kwenye shida, unamweka kwenye jua, anapigwa na jua, anafika nyumbani mkewe anamnunulia mafuta ya nazi kwa kumkanda. Hiyo haikuwa starehe, hiyo ilikuwa nini? Ni shida. Unakwenda kwa shughuli.
Kumbe kuna watu wamepigwa na jua.
Lakini wengine wakafundisha hata Arsenal walitembea juani, lakini nyinyi
Wewe mbona umetweta? Arsenal hali ya hewa Ulaya sio Tanzania, acha mambo yako.
Kumbe kuna watu walipigwa na jua Shemikoi.
Wewe unataja hali ya hewa Uingereza, unaambiwa kipindi cha joto na kuna kipindi cha nini?
wanasema raha ya
Cha baridi.
Cha baridi.
paredi waone wachezaji.
Nani asiyemjua Kibabage? Nani asiyemjua Kagoma? Mchezaji unapokwenda kumweka paredi juu, kwanza unatakiwa uwasiliane na idara ya hali ya hewa. Nendeni mkaangalie namna ambavyo siku jamaa zetu walipopiga paredi lao hawakuhusiana na watu wa hali ya hewa. Wachezaji kila muda wanajivuta jasho, ukikinga unaweza kupata si mateso ya.
Waliteseka.
Mimi nilimuuliza sio namna gani swala la paredi mnalifanya?
Mapema kabisa ulimuuliza.
Akasema Sugu, kabla ya kukujibu kwanza niwasiliane na idara ya hali ya hewa. Jana kulikuwa na joto, kulikuwa na baridi.
Ila sio kuna joto.
Sasa mjoto ule ukamweka mchezaji juu ya bodi na ning'inia.
Kulikuwa kuna hali fulani hivi.
Tamtesa.
Kwa hiyo kwanza lazima tumpongeze Jeruti. Kilichonogesha shughuli ile zaidi ni yale mabasi ya kisasa mawili ambayo tulikuwa nayo kwenye msafara. Jana nazo siri zenu waandishi wa habari. Wengine mmeshindwa kupata content jana, mmelewa kukaa kwenye mabasi mnakula kiyoyozi, kweli sio kweli?
Waige basi hata lile moja la kuuzia jezi upande wa pili.
Jeruti mtu makini. Jeruti mtu chuma. Jeruti ni mtu ambaye anaishi kwa hofu ya Mungu.
Ili kuwa na hofu ya Mungu, dalili zake ni kutekeleza ahadi zote ambazo ufanyaje unazoziweka. Nikiamua kutoa sifa zake nitawalia muda wenu mwingi, lakini niseme tu wana Simba tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu.
Pengine atarajie nini kutoka kwenu? Ama kwa hakika jana mmefurahi zaidi.
Moja, tunamhakikishia tutaendelea kumuunga mkono, tutaendelea kumpambania, tutaendelea kuhamasishana watu wa Simba tununue bidhaa zake ili kuona namna ambavyo anakwenda kutekeleza ahadi zote ambazo fanyaje alizoziweka. Mimi naamini moja ya nguvu anategemea Jeruti kutoka kwetu, sapoti yetu ndio inakwenda kupelekea yeye kukamilisha ahadi ya fanyaje alizoziweka. Mwaka huu jezi inakuja kuvaliwa na mashabiki wa Simba. Hakuna klabu yote katika bara la Afrika iliwahi kuvaa hiyo jezi.
Msimu wa 2026 2027.
Mwaka huu kwenye kombe la dunia aina ya kitambaa hicho timu tatu tu ndo zimefanikiwa kuvaa aina ya kitambaa ambacho wanashabiki wa Simba mwakani tunakuja kukivaa. Tatu tu.
Tuibie kodi nane na nane.
Timu gani hizo?
Tuibie kodi. Tuibie kodi kidogo huko.
Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Kabla ya hapo, Azam wamezungumza baada ya kukosa kombe la CRDB Federation Cup. Wameamua ni kama wanataka kususia hivi kuhama ligi kwenda Zanzibar.
Kwanza mimi niwapongeze Azam.
Mmiliki wa timu amezungumza hivyo kwa uchungu sana.
Kwanza niwapongeze sana Azam, wameungana nami.
Wameungana na wewe.
Mimi wakati natoa malalamiko Azam na Simba Chamazi Complex, nikasema yako makosa ambayo yamefanyika yamesababisha Simba kuto kupata matokeo. Kuna baadhi ya watu wa Azam walinibeza. Lakini leo wanakuja kukubaliana mimi na kukiri kwamba kuna muda waamuzi wanafanya, sio wote, kuna muda waamuzi wanafanya makosa. Kwanza waambie viongozi wa Azam wanipongeze.
Wakupongeza.
Lakini la pili, Azam walipokwenda Zanzibar bado nawapongeza kwa sababu bado wako kwenye eneo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kingeniumiza zaidi kama ningesikia Azam wanakwenda Burundi, kama ningesikia Azam wanakwenda wapi? Rwanda.
Kwa nini hakijakuumiza zaidi?
Wako ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado ukiwa na shida Azam wakiwa Zanzibar, unapanda boti za Azam Malini, unakwenda lisali 1.5 unakwenda kuona wachezaji wa Azam, kwenda kuiona Azam. Na ndicho ambacho mimi kilichonifurahisha. Lakini kama wamekimbia waamuzi, mimi naamini Wazanzibari wanaochezesha pia nao ni binadamu. Kama umeondoka kwa ajili ya Simba, Simba huwezi kukimbia, utakutana nao kipindi cha Mapinduzi, utakutana nacho kipindi cha nini? Cha Muungano.
Hamjisikii vibaya kuona wenzenu wakikataa kuvaa medali?
Lakini niwaombe sana management ya Azam, najua mpira unauma, najua namna ambavyo walivyojitoa na kuwekeza mzigo mkubwa kwenye Azam Football Club. Wakae watafakari juu ya kile ambacho walichokizungumza. Moja katika watu na appreciate na wakubali sana mzee wangu, mzee Jamal. Moja ni mtu makini sana, mimi ni mzee wangu naheshimiana naye sana. Naamini anaumia, inamuumiza kwa sababu mpira ni mchezo wa hisia. Lakini pia kuna muda ajaribu kuzikontrol hasira zake. Mimi nafikiri kwa nafasi yao ni kukaa kukushauri chama nini kifanye ili kuna namna ambavyo makosa ya kibinadamu yanazidi kufanyaje kupungua kwenye maamuzi.
Na muda wenyewe ndio huu.
Leo unaposema unakwenda kutoa timu sio suluhu. Suluhu ni kushauri waamuzi, kwa sababu naamini si waamuzi wote wanakwenda kukosea. Wako waamuzi wengine wanakosea kibahati mbaya na wako waamuzi wengine wanafanya vizuri. Leo hii Neli, ngoja nikuibie siri. Kuna muda ukikaa ukitafakari vizuri unatamani wapongeze waamuzi wa Kitanzania kwa sababu walipofanya maamuzi sekunde moja hakuna chombo chengine kinachowasaidia zaidi ya kwenda kuhukumiwa na kamati ya masaa 72. Leo hii tukachukua mwamuzi kutoka Uingereza tumpe kwenye ligi ya NBC, asiwe na saa mkononi ya kumsaidia, asiwe na VAR ya kufanyaje ya kumsaidia.
Ya kumsaidia
Nini kinatokea?
makosa.
Nini kinatokea?
Kwa hiyo kuna muda mwingine ni kweli tunasema kwa sababu ya hasira, ya maumivu. Tunaamini kwamba yako makosa ya kibinadamu, lakini tunaamini yako makosa ya makusudi. Tusilale tukiamka tukaamua kuwapiga tu waamuzi. Tuwaseme pale ambapo walipokuwa na haki ya msingi ya kusemwa, na tuwasifie pale ambapo kuna haki ya msingi ya kufanyaje. Nimuombe sana mzee wangu Jamari, niombe sana management ya Azam. Mimi naamini ni watu makini, ni watu standard. Najua namna ambavyo wanavyojitoa kwenye mpira huu nchini, najua namna ambavyo walivyowekeza katika mpira hii, lakini niombe sana wakae watafakari kuna namna ambavyo wanakwenda kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Nakushukuru pia.
Shemikoi, nataka tuzungumuze hapa. Jana rais wa heshima wa Simba Sport Club alipata wasaa kuzungumza na wanasimba akasema focus sasa hivi ni kutoa kombe la CAF Champions League kwa Simba Sport Club. Pengine hii kwa nyie mashabiki wa Simba hususan wewe Mikoi Kisugu, motivation tosha sasa kuelekea msimu unaokuja Simba Sport Club itazidi kufanyiwa maboresho, manake kama target ni kuchukua CAF Champions League lazima maboresho yawe makubwa sana, Shemikoi.